Usiku wa kuamkia leo mida kama ya saa 8 nilishtuka usiku. Nilivyoshtuka usiku kama vile kuna vitu kama vinatembea tembea kule sebuleni. Nimekaa nikaa naona kama vinaendelea. Baadaye nikaona ngoja nitoke nikaangalia kwamba shida ni nini, labda kuna vibaka au kuna shida nyingine. Basi baada ya kutoka nikakutana na moshi mzito sana ukitokea sebuleni ukiwa unakuja chumbani kwangu. Basi kwa sababu mama alikuwa chumba cha pili na mtoto, basi nikawa nimeenda kumwamsha mama na watoto wangu wengine na dada wa kazi, nikapambana nikawatoa wote kwa haraka haraka, lakini pale moto ulianzia pale sebuleni kwenye masofa, maana wakati natoka sofa ndio zilikuwa zinaungua. Kwa baada ya hapo nikaa nimemwacha sasa mke wangu na watoto wangu wakiwa wako nje. Nikasema kwa sababu simu yenyewe nilitoka kwa haraka haraka, sikuchukua simu wala chochote. Nikatoka kwenda kwa jirani kuomba msaada ili tuweze kuwapigia fire na kuamsha baadhi ya majirani tukute tunafanya kudhibiti moto kwa hatua za awali. Wakati nimeenda kule kwenda nikawa napiga sasa kelele, maana nikutana geti limefungwa pale, nikaanza kupiga geti, piga geti. Baadaye ndio jamaa akawa wameamka sasa, akatuona shout, watu wakaanza kuja pole pole. Ili narudi nyumbani kwangu sasa, nikakuta mke wangu kaingia ndani. Watoto wananiambia, nauliza mama yenu yuko wapi? Wananiambia mama karudi ndani. Akafuata nini? Hatujui, yupo huko ila yupo upande wa hapo. Sasa na mimi wakati huu moshi ushakuwa mzito na siwezi kuingia. Basi sasa nikawa sina menzi ya kufanya kwa kweli. Mke wangu kaingia yumo ndani. Nikawa napambana. Nimepambana kumtoa mke wangu, lakini nilishindwa kuingia hata ndani. Bahati nzuri mwenyekiti akaenda fire, ikabidi aende fire. Alipoenda fire, maana walikuwa wanapiga simu kama vile zilikuwa zinakata, ikabidi sasa tukimbie tuna pikipiki kwenda kuwafuata fire. Baadaye ndio fire wakaja wakatusaidia tukadhibiti moto. Basi ila vitu kila kitu kwa kimeshaharibika ndani, ila nikawa watoto wangu nimetoa nje mwaokoa, ila sasa mke wangu nilikuwa niokoa familia yangu yote, ila mke wangu alirudi ndani kufuata, alikuwa kuna hela zake alikuwa ameziacha mle ndani kwenda kuzichukua. Kwa sasa kamgharimu maisha yake. Mke wangu ameondoka nikiwa naye nilikuwa nishamuokoa. Hapa familia ilikuwa tunaishi hapa ni familia mimi na watoto wa ambao tulikuwa nakaa nao hapa, watoto wanne na dada wa kazi mmoja, na nilikuwa na mpwa wangu, mtoto wa dada yangu, nilikuwa naishi naye hapa. Asante sana.